Ni barabara ambayo inapita katikati ya hifadhi ya taifa ya Mikumi, na nyuma yangu ni mwingiliano wa shughuli za kibinadamu ambazo zinaendelea katika barabara hii. Moja ya athari au changamoto katika shughuli hizi ni uchafuzi wa mazingira wa wazi wazi ambao umekuwa ukifanywa na baadhi ya watumiaji wa barabara hii.
Tairi ikipasuka, mwenye lori akishatoa tairi ile anaiacha hapo, yeye anaendelea na safari yake. Halikadhalika akishatumia maji, ina maana kanunua labda maji Doma, Morogoro, Mikumi, akifika mbugani anaona ni sehemu ambayo inafaa kutupa, kwa maana ya kwamba hawaishi watu.
Tunahamasisha jamii kwa ujumla ya watumiaji ambao wanatembea katika barabara hii kuacha kutupa uchafu wakati wanapokuwa katika maeneo haya, watunze uchafu wao hadi pale wanapokuwa katika mazingira sahihi ya kutupa uchafu huo.
Pengine ni wakati wa Watanzania kukipenda cha kwao kwa kuhakikisha wanakuwa sehemu ya utunzaji wa mazingira wa hifadhi hii ya taifa ya Mikumi pindi wanapotumia barabara hii ambayo ni kipande kidogo tu cha kilomita 50.
Sasa hizi plastiki wakati mwingine mnyama akitokea ametumia zinaweza kuwa na madhara kwenye afya, kwenye matumbo ya hawa wanyama. Kwa hiyo wapita njia wote wanaotumia hii barabara basi nashauri wafuate zile taratibu ambazo zimeelekezwa.
Na pia katika hivi vifungashi vinavyofungasha vyakula unakuta kwa mfano kuna nyani. Nyani ni wanyama ambao wana vinasaba vinaendana na binadamu. Kwa hiyo magonjwa, mfano kama mtu ana magonjwa yake yanaweza yakapita kutokana na kile chakula au ile uchafu kwenda kwa mnyama.
EATV saa moja imeweza kuzungumza na baadhi ya abiria ambao wanatumia barabara hii.
Sababu yani kama kuambiwa wameambiwa sana, lakini watu hawasikii. Mimi nafikiri ni adhabu tu hizi.
Kuna gari za serikali humu zinapita, sio lazima za abiria tu. Magari mengi, malori, maana kila mtu na utaratibu wake kwenye magari yao. Wengine wanaenda kupata abuja abuja kidogo, maana mtu hawezi kusafiri hivi hivi bure. Wana biskuti biskuti kidogo na mahindi mahindi nini, wanapata riziki kidogo humu, ndio naambia wekeni kwa dustbin humu.
Unakwenda mwingine kwa haitoi maelekezo ndani ya gari. Kwa kuwa abiria mwingine anakuwa hajui atupie wapi takataka, au nje au ndani. Na ndani kama hivyo unavyoona hiyo dustbin tunatupia humo.
Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.